Kuna tofauti kubwa sana kati yetu sisi wanaume na wanawake katika kufikiria jambo.
Yaani nilikuwa naomba tutafute sehemu tukae tuongee vizuri. Pengine alikuwa na mahusiano tayari wakati yuko na mimi.
Ah, jikaze, jikaze, sio kwa ubaya.
Na sitaki tena kutafutiwa mchumba. Habari za kuwaletewa watu kama mafungu ya nyanya sitaki.
Surprise.
Huyo mwanamke ndio ulikuwa unaishi naye na inaonyesha kabisa ndio mwanamke unaye.
Dickson, hivi katika maisha yako umeshawahi kukutana na mtu mara moja tu alafu ukajikuta yule mtu anaishi katika moyo wako kama vile mmekutana umeishi wote maisha yote?
Of course huwaga inatokeaga, lakini kwa watu special.
Basi hivyo ndo ninavyojisikia mimi kwa Ana.
Oh. Basi mimi ngoja nijipigishe simu kidogo huku mkiwa mnazungumza yenu mnajenga.
Au vipi? Ana, nisingependa nipindishe maneno kwa sababu hata wewe unajua fika mimi najisikiaje juu yako tangu siku ya kwanza. Natamani sana uwepo katika maisha yangu, natamani uwepo karibu yangu, na ukinipa nafasi, ukinipa jibu zuri, hakika nitabadilisha maisha yako.
Lakini mimi nawe tumeonana mara chache sana, alafu hata kipindi hiki ndo kwanza leo tumekutana. Ni vigumu sana kukupa jibu.
Mimi wala sitaji unipe jibu kwa haraka, chukua muda wako, eh? Tafakari, lakini fikiri vile unavyoweza kufikiri wewe. Kaa ukijua kwamba unaishi ndani ya moyo wa mtu, na tambua kunikubalia kwako utakuwa umefanya huruma kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu nakuhitaji kweli, na natamani tuwe jambo kubwa sana.
Makijacho. Makijacho. Makijacho.
Be.
Twende bwana, tunachelewa. Haya, nishakuja. Twende basi. Mbona kwa mzembe mzembe na wewe?
Hivi anajikuta nani huyu? Eh? Kwa hiyo tunamsubiri hapa ama tunafanyaje? Hem, niambieni tujue.
Tumsubiri? Wewe unaonaje? Tumsubiri au tufanyeje?
Ndio maana yake mimi na tumsubiri tu. Mimi siwezi kuondoka hapa bila kumuona.
Fresh.
Yaani unajua mnajisumbua. Hata mnajisumbua sana ndugu zangu. Mtu ameshaondoka, mwanzo kaenda kula zake bata. Alolikosa udugu wangu siku ile. Hivi kwa vile leo tu tumemaliza hapa mapema. Cha msingi jamani, turudi tu nyumbani tukajimwagie maji. Sisi tusiokuwa na watu tulale. Au mambo ukaa tena mtusubiri watu hapa.
Yaani Mwantumu sikupendi. Au tuanze kumpiga yeye huyu? Yaani una maneno ya kuuzi ya kalakala tu unayetoa hapa. Wewe tumepamuka hapa, wewe bado unatuzidisha kupamuka zaidi. Ah, unakaa solo bwana.
Afu kila siku kazi yake kuharibu mada tu. Wewe unaongea nini wewe? Eh? Kwa hiyo unaona alichokifanya Clara ni sawa hapa? Kelele huko muangalie kwanza. Kwa sababu unanifanya mimi hasira, mimi ndo Clara.
Hebu niache shavu bwana, natamani hata kuingia uvungu wa meza hapa mimi. Ai.
Utume tutoka watu wanauza watu, kabisa kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo,
Jioni yangu ya leo imeenda vizuri sana. The way ninavyojisikia ni kama vile ambavyo nilipelekwa siku ya kwanza kuandikishwa darasa la kwanza, maana nililala vizuri mno. Leo nahisi leo nitalala namna hiyo.
maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Thank you. Na natumai jibu langu halitochelewa.
Nipe muda kidogo tu nifikirie, alafu nitakupa jibu lako.
Sawa, haina shida.
Kaka samahani, bili yako ya mwisho umesahau kulipa.
Ndiyo, bila samani. Oh, I'm sorry. Si unaona sasa furaha nilokuwa nayo mpaka naondoka na madeni. Twende dada.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.
Hey.
Ah, hi.
Yule uliokuwa unaongea naye ni nani?
Nani Josephat?
Huyo huyo, mlikuwa mnaagana hapa.
Yep.
Alafu nakumbuka hata ile siku nilivyokuja site nilimuona pia. Ni nani?
Ah, okay. Sasa yule jamaa ndiyo mwenye lile jengo. Yes, na kwa bahati nzuri kaingia ubia na Dr. Hans. Yep. Kwa hiyo Dr. Hans atakuwa mmiliki wa hospitali, then yule jamaa atakuwa mmiliki wa lile jengo. Lakini ujenzi ukikamilika.
Lile jengo ni hospitali?
Yes, ni hospitali. Atakuwa anamiliki Dr. Hans lakini akiwa ubia na yule jamaa.
Oh.
Yep. Guys,
Kama tulivyoongea, moyo wangu upo kwako Anna, na ningependa sana uchukue muda unifikirie. Nategemea sana majibu kutoka kwako.
Usiwe na wasiwasi. Ninachohitaji ni muda tu. Alafu unajua ukizingatia sasa hivi nilikuwa naishi na watu na nimeishi nao vizuri. Kwa hiyo Lazima wewe wanajua kila kitu changu kwa sasa.
Na ndio maana nikasema nikupatie muda. Utakapopata jibu tu nipigie simu. Nitasubiria jibu lako kwa hali na mali. Hii nitaweka vocha. Sio lazima unipigie kwa ajili ya kunipa majibu. Hapana, hata kama utakuwa una shida yoyote, unahitaji msaada wangu ama unajisikia kunisalimia, nipigie muda wote.
Nashukuru sana na kuahidi sitakuangusha. Mbona mmekaa kama mmefungiwa humu ndani?
Ndazimu kweli ugonjwa. Nenda mbele huko. Unatulizia nini?
Tufungiwe sie kuku.
Yaani mwanamke mbaya, una haya wewe, usiojua vibaya. Eh? Hivi kumbe wewe sikutegemea kama tunaishi na nyoka humu ndani.
Tena wa kijani.
Kwetu kule tunamwita nalo. Yaani niliposimama unaweza kunichezea machafu ukacheza naye nyoka ng'atwa nini? Unaniangalia pua kabla shokosha vyombo.
Kwani mimi nimewakosea nini?
Bwana wewe, haujui ulichokifanya? Eh? Unajishangalisha shangalisha tu hapa. Unamtolea macho nani? Eh? Ina maana hujui ulichokifanya na kuuliza? Sikia nikwambie, yule bwana uliotoka naye ni wa kwangu. Kama hujui hilo.
Na bwana wake alikuwa ananunua kuku mama hivi.
Sasa kwa nini hukusema pale pale? Alafu kama kweli ni bwana wako, kwa nini amue kuondoka na mimi?
Wewe aliona mmefanana pua akafikiri mtu na dada yake. Na pua yake si mchongoka eh.
Mwangalie na miguu yao ya Kihindi.
Wewe bwana wewe, sikia nikwambie, tusitaki kuchanganyana hapa ndani, sawa eh? Sisi tumesha kuchoka.
Mimi naona.
Nachokwambia ni kwamba beba mizigo zako na uondoke. Hatuwezi kuishi na nyoka humu ndani.
Asante.
Tumesha kuchoka, beba uondoke. Hatukutaki tena.
Hilo la msingi na sekondari.
Bibi tulia.
Mchawi mkubwa wewe.
Tulia, nilikuwa nasubiri siku wewe bibi kutoka humu ndani. Tena nilikuwa ninaombea. Hiyo si ndio alikuwa anakutetea huyu. Leo amemfika. Kabebi kichwa chako ondoka. Tarejea ndogo.
Hivi kumbe nyie hamnijui vizuri mimi eh? Yaani nilivyokuja kuishi humu ndani na nyinyi mnadhani kama mimi nina shida.
We.
Sasa kwa taarifa yenu, mimi nilikuwa nina jambo langu na kwa sasa hivi limeshakamilika. Sasa bakini humu ndani na hiki kiota chenu.
Akia Mungu.
La, kiota. Ulikuwa unajihifadhi humu ndani unaita kiota. Hiki sio kiota mbwa.
We.
Huyu anasema nini yule Zubeda? Eh?
Hey.
Asubutu.
Anataka kutupanda kichwani, mnamuona eh?
Mchanganya yani ghafla ni huyu mwenzenu huyu mtoto wa Kihindi huyu nitamfumua.
Hello. Dr. Hans. Yeah, nimeshafanya maamuzi. Panga kokote tuonane.
Maji, maji shingo. Maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tu na moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi usije.
Wow, jamani wageni karibuni. Wow. Wow, Nzambe. Jamani. Wewe. Nzambe. Hizo kumekuwa nzuri. Mama mimba. Karibu mdogo wangu. Asante. Karibu David.
Wow, karibu. Oh.
Pole na safari.
Asante, uko poa?
Niko poa, karibu sana.
Wewe.
Mbona Grace mpaka sasa hivi hajarudi?
Hata mimi kwa kweli sijui. Maana nimejaribu kumpigia simu zake zinaita wewe, lakini hata hapokei. Sijui kuna nini.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
We Grace, mbona unatupita tu kama sisi sote samani za ndani? Kulikoni? Sinaongea nawe Grace. Kuna nini huko unakotoka?
Karibuni jamani, mume wangu.
Asante. Sasa wewe inabidi umkaribishe huyo mdogo wako. Unanikaribisha mimi hapa kwangu jamani.
Sasa wewe umekuja na mgeni, wote wageni, kwa wote mnastahili kukaribishwa. Karibu mdogo wangu.
Asante sana Zambe.
Hivi kweli ndio unaishi kwenye nyumba yote kubwa hivi?
Yaani hata nisikia dadangu. Nimefurahi mno kukuona dadangu.
Yaani utanichoka wewe, maanake tutashinda wote. Tutalala wote, tutaamka wote. Wewe tu utanichoka. Karibu sana.
Sasa huyu mwenzako anakudanganya. Huyu muda sio mrefu anakwenda chuoni kusoma.
Wacha we. Karibu.
Welcome to my world.
Hans, umefanya vitu vyote hivi kwa muda mfupi hivi?
Of course, kila kitu kinawezekana. Penye nia pana njia. Alafu umenipa jibu zuri sana, kwa nini nikukaribishe kinyonge?
Kuna nini jamani? Mbona mimi simuelewi?
Matatizo. Ukizidi kumhoji na kuongea naye utazidi kumchanganya. Hebu nenda kaongea naye kwa utulivu kwanza, utajua kitu gani kimetokea. Wacha mimi nikapumzike.
Lakini alivyoondoka hakuwa vile. Nashangaa karudi amekasirika namna hii. Atakuwa kapatwa na nini jamani huko?
Unapoteza pumzi zako bure. Nimekupa wazo zuri kabisa, hebu lifanyie kazi.
Yaani kiukweli kabisa sijui nilipokea ili kwa staili gani. Yaani umenishangaza mno.
Na nikuweke wazi tu Ana, hili ni dogo, mengi makubwa yanakuja. Na niseme wazi tu, uwepo wako katika maisha yangu umebadilisha mengi, especially muda wa kupenda na kupenda kwa nini. So nakuthamini sana.
Hans, umefanya vitu vyote hivi kwa ajili yangu?
Kwa Kwa ajili yako baby, kwa sababu wewe ni sehemu kubwa ya maisha yangu sasa hivi. Wewe ni wa kwangu.
Sina cha kusema zaidi ya asante.
Kikubwa nachoweza kukwambia, relax and enjoy. Nataka huu ukawe ni usiku mkubwa sana wenye kumbukumbu kwetu. Okay?
Da, yani nyumbani kwangu bana, ukifika utafikiri unaingia polini kukutana na mfalme wa nyika. Furaha yote inaishia mlangoni.
Kwa nini unaongea hivyo Shem?
Sasa wewe unaniuliza hujui? Wewe tangia ufike hapo ushakuona dada yako akicheka?
Ah, serious, unajua ni she's so stubborn I never met.
Sasa subiri tuingie huko ndani uone furaha yote na tabasamu vinavyopotea kama siagi kwenye kikaango. Wewe twende huko. Nahitaji angalau amani itawale katika nyumba yangu. What's wrong with you?
Unadhani kubaki peke yako kama kuna kitu kimekukwaza ni tiba? Ongea jamani, ongea tujue jinsi ya kukusaidia.
Naomba uniache. Nahitaji kukaa peke yangu.
Vipi, mbona unakata simu? Huwezi jua ina umuhimu kiasi gani?
Dada, tulikuwa tunaongea tu na shemeji.
Eh? Haya mazoea na mume wangu umeanza lini?
Mbona umekuja usiku mwingi namna hii? Vipi? Kwema huko mnako?
Umekuwa ukinipaukia tukiwa tuko wawili humu ndani. Sitavumilia kuendelea kuona hali hii ikiendelea ukinipaukia mbele ya mtu mwingine tena ambaye ni mdogo wako.
Ina maana yote haya yanafanyika ndani ya hii nyumba bila mimi kuhusishwa. Tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja, kweli mume wangu?
Ninataka umpigie binti yako simu sasa hivi aweze kukuambia ni wapi zilipo nyaraka za serikali na namna gani tutazipata.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji,